Asante sana mchungaji na mama na wachungaji wasaidizi, wazee wenzangu kwa kunipa fursa ya kutumika. Najisikia kupendwa. Asante sana. Naomba tuende moja kwa moja kwenye somo letu la leo. Naomba tufungue kitabu kile cha Isaya sura ya 40 na mstari wa 31.
Neno la Mungu linasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen. Asante sana dada. Kama alivyosoma Biblia inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mwandishi wa kitabu hiki tulichosoma ni Isaya, Nabii Isaya. Isaya ameandika sura nyingi, lakini hii ni sura mojawapo ambayo tunajifunza. Tuna mambo ya msingi pale ambayo ameyataja. Ameeleza juu ya kumgoja Bwana, lakini ameeleza juu ya kupata nguvu mpya. Na tumeahidiwa watu wanaomtumaini Bwana, tumeahidiwa kwanza kupata nguvu za Mungu. Tutauishwa wakati wa uchovu, wakati wa udhaifu, wakati wa mateso, wakati wa majaribu, sisi tutauishwa. Ahadi hiyo tunayo kwamba wakati wa mateso, wakati wa misiba, wakati wa magonjwa, wakati wa maumivu, wakati wa udhaifu, sisi tunauishwa upya. Lakini jambo la pili, tumeahidiwa kwamba tutapewa uwezo wa kuinuka juu ya matatizo hayo kama tai anayepaa angani. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hiyo hizo ni ahadi katika kumgoja nani? Yes, mimi huwa siwezi nadhani ni mwalimu zaidi. Kwa hiyo siwezi yale makeke ya wahubiri. Kwa hiyo hizo ni ahadi ambazo tumeahidiwa katika kumgoja Bwana. Lakini tumeahidiwa uwezo wa kukimbia kiroho pasipo kuchoka na kutembea kwa bidii. Tunaweza kusonga mbele kwa ujasiri pasipo kuzimia wakati wa kumgoja Bwana. Naomba tusome pia Zaburi sura ya 25 mstari wa 3a. Nitaomba tu kama mtu anaweza akafungua haraka haraka au na project ili tuende vizuri. Asante Hilda.
Naam, wakuongojao hawataaibika hata mmoja.
Amen. Kwa hiyo hakuna kuaibika katika kumgoja Bwana, hakuna kutetereka katika kumgoja Bwana. Zaburi ya 27 mstari wa 14 inasema, umgoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umgoje Bwana. Kwa hiyo huu ni msisitizo ambao unaambatana na andiko hili la Isaya 40:31 kwamba tunapokuwa tunamgoja Bwana, hizi ni ahadi zinaambatana nasi, lakini lazima tufanyeje? Tumgoje Bwana. Mkristo au mtu anayetamani au anayetarajia kupata nguvu mpya wakati wa kumgoja Bwana anatazamiwa, tunakutazamia unapomgoja Bwana utengeneze mazingira mazuri ambayo yatakuwezesha wewe kufikia ile hatua ambayo Bwana anatamani uifikie. Kwa hiyo lazima kuna wajibu wako wa kufanya. Mwambie jirani kuna wajibu wako wa kufanya. Naomba jirani asilale kabisa, asisinzie, kwa sababu tuna dakika tu kadhaa za kujifunza. Sasa sisi tuna majukumu ya kufanya kama nilivyosema, na wakati nasoma ili andiko nikaona tai ametajwa, nikajiuliza kwa nini tai? Kwa nini tai amefananishwa hapo? Kwa nini tai amewekwa kama kielelezo? Nikatamani kujifunza juu ya tai. Tai ndege, sio tai ya kuvaa, tai. Asante sana kama walivyo project hapo, tai ndege au kwa Kiingereza wanaita eagle. Tai bwana ni ndege wa ajabu sana ambaye ana tabia zinazomtofautisha na ndege wengine wote. Tai anatambua majira na nyakati. Anatambua majira na nyakati alizonazo na anajua kuzitumia vizuri. Kwa hiyo yeye anakuwa na sifa za kipekee kwa sababu hiyo. Mungu atusaidie kama tai Ameweza kujitofautisha na ndege wengine. Basi na sisi Mungu atusaidie tuwe watofauti, si ndivyo? Yani ufike mahali, yani mtu aone huyu dada ni watofauti katika dunia hii ambayo imejaa kila aina ya ubaya, waone kwamba huyu yuko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikatamani tuangalie sifa za tai kidogo. Nimesema kwamba yeye anajitofautisha na ndege wengine kwa sababu anatambua majira na nyakati. Kwa hiyo anakuwa ni wa kipekee sana. Sifa mojawapo ya tai, tai ana uwezo wa kuona mbali sana. Tai akitaka kuwinda ana uwezo wa kuona mbali sana mawindo kilomita 5 kutoka mahali alipo. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana, macho yake anaona mbali sana. Kilomita 5 anaona kuna mawindo yale pale na nataka ni awinde. Na atatoka moja kwa moja, ataruka na atafanikiwa kupata yale mawindo na kuyanyakua. Iwe anawinda sungura, iwe anawinda chochote. Yaani atahakikisha kilomita 5 ameona. Tunaweza kuona kilomita 5, wapendwa? Tai anatushinda. Mungu atusaidie kwa sababu sisi ni wakubwa kuliko tai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ataenda moja kwa moja na kunyakua mawindo yake. Huyo ni tai. Lakini tai kama nilivyosema anaweza kupanda juu sana. Tai anaweza kuona vizuri. Kwa hiyo anaona target. Lakini kuna ndege ambao wanakula ovyo ovyo, si unajua? Kunguru wale wa Zanzibar. Tuletewa kunguru wa Zanzibar. Wanakula kila kitu. Yaani usipoangalia anakukula na wewe. Wanakula kila kitu. Uchafu umetupwa jalalani, utamkuta kunguru wako kule wanachakua chakua wanakula. Kunguru anakula hadi sabuni. Lakini sivyo kwa tai. Tai anakula vitu fresh. Tai anakula alichowinda yeye. Tunajua ndege nyingi wengine wanakaa wanakula, kuna mzoga pale wanakaa wanakula, wanakutanika wanakula, lakini si kwa tai. Tai anakula alichowinda yeye. Anakula chakula fresh. Kwa hiyo tunatakiwa tujilinde sana. Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana. Kuna watu wengi wengi sijui wametoka wapi. Wengi wanajiita watumishi wa Mungu. Wengi hawana taasisi hii inayoangalia. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia kanisa la TG mimi nalipenda sana kwa sababu structure yake yani iko vizuri sana. Pale juu kuna kiongozi mkubwa, kuna kamati, hata yeye akikosea kule kuna kamati namwangalia, unashuka chini unakuja kwenye majimbo, kwenye section, kanisa la mahali pamoja, yani iko vizuri sana. Lakini siku hizi kuna watu yani yeye ni mchungaji, yeye ni askofu, yeye ni mweka hazina. Kwa hiyo sadaka anakusanya yeye, anahubiri yeye. Na wengine si mnajua, akisafiri hamna mtu kupanda madhabahuni. Inawekwa screen, wanaangalia mahubiri yale ya mwezi uliopita. Wangapi wameshasikia hizo habari? Mimi nimezisikia. Sasa unajua wakati mwingine tunapaswa kufikiria hata kwa akili tu za kawaida, hivi hiki chakula hiki ni sawa sawa kweli hiki ninachokula? Kuna watu wakitoka hapa sijui wanaenda kukanyaga mafuta. Wapo hapa? Hapa hakuna, najua. Sisi tuko vizuri. Hebu jipigie makofi kwa sababu uko vizuri kabisa. Kwa hiyo hali chakula ovyo ovyo tai. Na sisi chakula chetu kikubwa ni nini jamani? Neno la Mungu. Nakumbuka mwaka jana wakati tunamalizia malizia mwaka tukawa tumepata hamasa kubwa, tukasema tutaanza kusoma neno la Mungu kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza. Tukawekeana ahadi. Wangapi wanakumbuka? Ehe, wangapi wanafanya? Wangapi wanafanya kila siku soma neno la Mungu? Umerudi kazini, kwenye biashara, shule, chuo, umechoka, unarudi, unabidi saa nyingine usome, umelala usiku naamka, unaanza kusoma neno la Mungu. Hicho ndio chakula chetu sisi, fresh. Fresh food. Hakina makando kando. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Kama ukuanza basi anza. Tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana na kutiana moyo, si ndivyo?
Tule chakula safi. Neno la Mungu ndio chakula chetu. Hebu tusome Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Sisi tuna neno la Mungu ambalo ni halisi. Hicho ndio chakula chetu fresh. Hakikisha unakula hicho chakula. Bwana asifiwe. Yaani usipite siku hujala chakula fresh. Wakristo siku hizi wengi wanataka shortcut. Niliwaambia asubuhi, siku moja nilikuwa nasikia wadada wanaongea saluni, tukitoka hapa tunaenda kwa fulani. Wanajua kabisa na ratiba. Lakini ukiangalia maisha yake, yeye anaishi tu maisha ya dhambi kawaida. Lakini anatoka hapo anaenda kwa kuhani fulani, akitoka hapo kwa kuhani fulani Jumatano kuna nabii mwingine, akitoka hapo anaenda. Shida yetu hatutaki kujibidisha wenyewe tukala chakula fresh. Tai anajibidisha mwenyewe, anakaa anatafuta, anakula. Tujibidishe kula chakula chetu fresh. Neno la Mungu ni tamu jamani. Kwa hiyo tusiogope dhoruba au changamoto kwenye maisha. Hii changamoto hizi zituinue. Changamoto zitufikishe mahali fulani, sawa? Changamoto zitufikishe mbali. Bwana asifiwe. Changamoto zitupe nguvu. Wakati wanadhani wamekumaliza, yani wewe kwamba kumbe ndo unazidi kusonga mbele. Kwa hiyo usiogope. Namkumbuka sana mchungaji Brian. Kuna kitu aliwahi kuongea hapa akasema, unalalamika mimi wananisema, mimi wananisema, unataka wamseme nani? Sijui wangapi wanakumbuka hiyo statement. Mimi wasisahau. Alisema unataka wamseme nani? Wewe ndio wakusemwa. Wewe ndio wakunyoshewa vidole. Lakini hizo ni dhoruba tu. Sisi tunaendelea juu, tunapaa. Yaani watakuja kurealize tuko kule, yani tuko mbali kabisa. Na Mungu wetu ni mwema, songa mbele. Bwana asifiwe. Naomba uandike tu kwa sababu ya muda, Zaburi 37 mstari wa 9. Kwa hiyo tai anaanza kujibonda bonda makucha yake. Anayapiga piga kwenye miamba. Anapata maumivu makali. Lakini lazima apitie maumivu. Ukristo lazima kuna wakati upitie maumivu. Kuna wakati lazima ukubali kuacha baadhi ya vitu. Kuna marafiki wabaya wengine achana nao. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Huwa niliwahi kumwambia dada mmoja, nikamwambia hivi inakuwaje? Yaani kila nikikutana naye anaangalia tamthilia. Anaanza kuangalia tamthilia sijui toka asubuhi, kuna kuwaga na marudio eh? Kwa hiyo anaangalia marudio, anakuja baadaye anaangalia tamthilia, kuna Waturuki, kuna Wahindi, kuna sinema zetu, kuna nini sijui, kuna ni Faithful, mnaangaliaga? Anaangalia ni Faithful, anaangalia kila kitu. Yaani anaangalia. Sasa nikamwambia, mbona moyo wako unakuwa umejaa hizo tamthilia? Yaani una digest nini wewe kwenye maisha yako? Nini unachotafakari? Kwa sababu unaangalia tamthilia tamthilia tu. Sinema zetu sijui wale unakuta wale Waswahili wanaongea maneno, naambia unajifunza nini? Kwa hiyo ifike wakati tukubali kuachana na hivyo vitu. Bwana asifiwe. Ni maumivu lakini kubali, acha. Kwa sababu unataka nini? Uzima. Unataka nguvu. Wewe si unamsema unamgoja Bwana? Hebu jitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome lile andiko pale Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 mpaka 20. Kumbukumbu la Torati 30 19 mpaka 20. Hilo neno la Mungu linatuambia tuchague uzima au mauti. Tuchague baraka au laana. Ina maana huo uchaguzi uko mikononi mwetu. Na hakuna mtu ambaye atakwambia, ila ni wewe mwenyewe unajua juu ya maisha yako. Hebu tutumie hata sekunde kadhaa. Hebu kumbuka yule makucha na ule mdomo wa kwako. Yaani vile vitu ambavyo unapaswa kuviondoa. Kama unaweza kuandika mahali viandike. Kama unaweza kuviandika kichwani viandike. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Na nyakati hizi ni nyakati za hatari sana. Niwaambie siku hizi kuna mitego, kuna vitu vingi, kuna strategies nyingi ambazo shetani anazifanya, afu hatuzigundui. Siku moja nilikuwa nakuja ibadani Jumapili, Nikakutana na watu wametoka kufanya jogging au ile wanaita marathon. Hivi mnajua siku hizi kinachofanyika, wanafanyaga zile jogging na marathon siku ya Jumapili. Fikiria siku ya ibada, yani siku ambayo kwanza watu wengi siku hizi katikati ya wiki hatuonekani. Jumatatu hatupo, Jumanne hatupo, Jumatano, yani hatupo siku zote. Lakini hata hiyo moja ameleta vitu vinaitwa jogging. Kwa hiyo sasa hivi watu wanatengeneza miili yao ili waishi miaka 70 au 80, ili wasife haraka, wasishambuliwe na magonjwa, waende wakimbie kilomita 5, 20, 10. Wanatengeneza mwili. Tumesahau. Kwa hiyo mtu akitoka kwenye jogging, akitoka kwenye marathon, ili ukitoka umechoka, umeloa jasho, umechafuka, unasema niende nyumbani, nioge, nibadilishe nguo, si ibada itakuwa inaisha, siendi. Ameshakuini. Mungu atusaidie sana. Kipindi hiki ni kipindi cha matengenezo, ni kipindi cha kujiweka vizuri na Bwana. Daudi anatueleza umuhimu wa kutenga muda na kukaa na Mungu. Biblia inamtaja Daudi kama ni mtu aliyependwa sana na Mungu. Moyo wa Daudi ulimpendeza Mungu. Mungu alimpenda Daudi sana. Daudi anatajwa kwa yale makosa yake mawili tu, lakini kwa hakika Mungu anampenda sana Daudi. Kwa sababu gani? Ya moyo wake alivyokuwa ameumimina mbele za Bwana. Daudi hakuwa anafanya mchezo na Mungu, na alikuwa akikosea tu Daudi kwenye matengenezo, akikosea tu matengenezoni, wala hatafuti visingizio. Ukisoma Sauli sio wa Agano Jipya, Sauli ambaye alikuwa mfalme kabla ya Daudi. Sauli alikuwa akifanya kosa, alikuwa anapenda sana kujitetea. Lakini Daudi akikosea tu magotini. Ndio maana ameandika zaburi nyingi za kueleza namna ya kukaa vizuri na Mungu. Ukisoma ile Zaburi 84 mstari wa 10, Daudi anaeleza kwamba siku moja nyuoni mwa Bwana ni bora kuliko siku 1000. Alitambua umuhimu wa kutenga muda na Mungu, kukaa na Mungu. Hivi leo sisi tutasema nini? Tutasingizia nini? Sasa alikuwa mfalme. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye ni mfalme hapa? Hakuna. Unajua mfalme ni zaidi ya rais, eh? Wafalme ni watu wakuu sana. Tunasoma habari za kina Daniel. Daniel alikuwa anatenga muda na Mungu. Daniel labda tungesema alikuwa waziri mkuu leo. Tungesema labda alikuwa, lakini Daniel alikuwa anaomba asubuhi, mchana, jioni, mpaka watu wakasema huyu hatuwezi kumpata kwa neno lolote isipokuwa kwa ajili ya Mungu wake ndio tutampata Daniel. Ifike mahali watu wakutafute, yani waseme aisee, hapa tumegonga mwamba. Kwa hiyo katika kumngoja Bwana kuna ahadi ya kupewa nguvu mpya, lakini ili kupata nguvu mpya lazima tufanye hayo mambo. Tufike mahali tujitenge, tufike mahali tukatae uovu. Yaani haya ndio mawindo yetu haya hapa. Mwambie jirani, Biblia yako iko wapi? Soma neno, kula neno. Tule neno hili jamani. Linatupa msaada, linatupa nguvu, linatupa kushinda. Wewe ukikutana na mtu unakuwa na ujasiri wa kusema kitu kwa sababu una neno la Kristo ndani yako. Naomba tusimame. Zaburi ya 103 mstari wa 5. Biblia inasema Bwana atashibisha mema uzee wetu, ujana wetu utarejezwa kama tai. Lakini tuna wajibu wa kufanya. Praise team tafadhali. Praise team. Praise team sijui wako wapi. Naomba ule wimbo wa asubuhi ule. Naomba ule wimbo wa asubuhi. Naomba simama. Hebu muombe Mungu akujalie. Tumeona hii mifano ya tai. Tumeona hii mifano jinsi ambavyo wanafanya, jinsi ambavyo wanatengeneza, jinsi ambavyo wanaishi. Lakini sisi ni zaidi ya tai. Mungu ametufanya wa thamani sana. Kweli ametuwekea mbele yetu uzima na mauti. Lakini anatupa ushauri. Japokuwa tumepewa uhuru wa kuchagua, lakini Mungu anatupa ushauri, anatupa tuchague uzima. Anatupa tuchague uzima, anatutakia mema. Mungu atusaidie. Naomba yale makucha unayajua wewe, mimi siyajui. Wewe unajua yale makucha yaliyoota sana yale yanakufanya ushindwe kuendelea. Yale manyoya.
Ni vigumu, wakati mwingine ni mateso. Tai anapata maumivu makubwa sana. Kumbuka anafanya mwenyewe, yeye mwenyewe, haambiwi na yeyote. Hakuna ndege anamkumbusha kwamba alo, miaka 40 unazeeka. Ni wewe, ni mimi na wewe. Yale manyoya mengi yale, wewe unayajua. Hebu pata muda kumwomba Mungu. Mungu aturehemu, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kufanya matengenezo. Tuko kwenye nyakati za mwisho na kanisa letu zuri limeleta nyakati nzuri ya uamsho. Kila mtu amke, tuendelee mbele, tupate nguvu. Nguvu haiji hivi hivi, kuna wajibu wa kufanya.
Hakuna wa kufanana nawe. Oh, sijamwona, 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 hakuna wa kufanana nawe. Mungu wangu sijamwona, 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 hakuna wa kufanana mwenye nguvu, sijamwona mimi, sijamwona, sijamwona, hakuna wa kufanana. Mungu wa upendo kama wewe Bwana, sijamwona, sijamwona, hakuna wa kufanana nawe. Ni wewe tu Mungu. Hakuna wa kufanana na wewe. Nisaidie Bwana.
Bwana wa utukufu. Kwa pamoja tuseme amen. Pe Yesu makofi ya shukurani. Haleluya. Amen. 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 Naomba tuketi mbele za Bwana wakati huu. Haleluya. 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 Naisikia sauti inasema, ni kitu gani kitakachotutenga na upendo ulio katika Kristo Yesu? Ni jambo gani litatutenga na upendo wa Mungu? Jambo gani? Pale chini kwenye kitabu hicho cha Warumi anatoa mifano mbalimbali. Anasema, je, ni njaa itakuondoa mikononi mwa Mungu? Ni kukosa nguo kwa maana ya uchi kutakufanya urudi nyuma? Mateso au kitu gani? Mkumbuke tai. Halo jamani, haleluya. Mwambie jirani yako, mkumbuke tai. Jamani, haleluya. Destiny yake ni kuishi miaka 70. Yaani mpango wa Mungu kwa tai aishi miaka 70. Lakini ndani ya miaka hiyo 70, anapofikia miaka 40, ni lazima ahuishe maisha yake. Akang'oe yale manyoya, ang'oe zile kucha, abomoe ule mdomo. Halo. Na afanye hayo barabarani, kwenye miamba. Lazima tujifiche kwa mwamba unaoitwa nani? Yesu. Kabisa. Tusogee huko. Anaposema na moyo wako anasema hili mwanangu hapana, ndio saa yake ya kuling'oa. Haleluya. Jamani, haleluya. Anasema amka uombe, ndio saa yako ya kuchukua hiyo hatua. Mungu ni Mungu, na kwa kufanya hivyo tutapata nguvu mpya ambazo zitatuwezesha kusonga mbele, na Bwana wa mabwana hatatuacha.